Watanzania wamemchagua Mheshimiwa Rais kwa kura zaidi ya 88%. Wanamuunga mkono, wanampenda, wanamuombea ili azidi kusimamia nchi yetu tupate maendeleo na mageuzi makubwa. Lakini wapo wachache badala ya kuungana na Mheshimiwa Rais tuwe tuna mshikamano. Yapo malengo mengi ambayo ameyaweka kabla hajaondoka madarakani yawe yametimia. Badala ya Watanzania wengi ambao wako na Mheshimiwa Rais, wako wachache kutumia mitandao wanafanya upotoshaji kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli ana mpango wa kugombea tena. Hiyo si kweli, kwani yeye mwenyewe ametamka mara nyingi kwamba mimi miaka yangu ni 10 na muda utakapofika sitaongeza siku wala saa. Kuna watu kwenye mitandao yani wamegeuka kuwa mashetani na mapepo ya kutoa taarifa za uzushi kuhusu watu kwamba wamekufa na kweli hawajafa. Kwa kweli huo ni utu. Kuna watu wamekuwa mashetani kwenye mitandao, kazi yao ni kushambulia nchi yao kwa maelekezo ya nchi huko ambazo zimenaona Tanzania inafanya vizuri, lakini kwa sababu ya wivu tu wanatuchukia. Lakini kuna Watanzania wachache kwa kulipwa au kupewa ahadi za uongo, kazi yao ni kushinda kwenye mitandao na kushambulia nchi yetu ya Tanzania. Hao kwa kweli uzalendo wao uko questionable. Serikali haishindi kuamua kuzima kama ni Twitter, kama ni Instagram zisifanye kazi, lakini serikali inatambua wapo Watanzania wengi ambao wanatumia mitandao hii mizuri. Sasa kwa nini uzime mitandao hii kwa wale wachache ambao ni waovu, alafu tuwaumize wengi? Kwa sisi wengi ambao tuna nia njema tukemee na kuwataja wale wachache ambao wanajificha mle kama mapepo na mashetani kwa ajili ya kusemea mbovu mambo mazuri ambayo yanafanywa na serikali yetu pamoja na Watanzania. Lakini tutafanya kila jitihada kwa kutumia sheria zilizopo kuhakikisha hao wachache ambao wanapotosha na kuaminisha Watanzania malengo ambayo Mheshimiwa Rais wetu hana, kuwashughulikia kwa kutumia sheria zilizopo ili hao wachache wawe mfano kwa wengine.